Njia rahisi, majaribu na shida, hatari nyingi twazikuta, bali Yesu yuko kutukinga na yote, kulainisha njia yetu. La, si njia rahisi, la, si njia rahisi, kutembea na Yesu kuangaza safari, mazito yarahisisha. Roho mara huchoka, safari ni ndefu, nami hufa moyo kwa mengi. Siku njema yaja kwetu huko mbinguni na kupumzika milele. La, si njia rahisi, la, si njia rahisi, kutembea na Yesu kuangaza safari, mazito yarahisisha. La, si njia rahisi, la, si njia rahisi, kutembea na Yesu kuangaza safari, mazito.
Na ndũgateng'eranie na niĩ, nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte, ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Ndakwĩra ũkĩre wĩna rĩrĩ, marĩa Jehova arenda gwĩka, nĩ tondũ nĩmegũkũgeria na matũme ũmũkuhĩrĩrie. Nĩ tondũ we ndahana mũndũ, nawe ti mũrũ wa Adamu. Nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ena macokio marĩa ũroria. Ndũkarakare ndarathimwo, na ndũgateng'eranie na niĩ. Gĩkĩgeranio hĩtũkĩte, ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Mathĩna nĩ maingĩ nyonete, ĩndĩ rĩanĩrĩ rũgendo-inĩ, no Jehova nĩanĩrĩire, nĩekũhonokia kũrĩ mothe. Kwoguo niĩ ndigetigĩre, tondũ Ngai arĩ hamwe na niĩ. Ndũmĩrĩirie njamba ĩrĩa rũme, na gũtirĩ ũndũ wĩremaga. Ndũkarakare ndarathimwo, na ndũgateng'eranie na niĩ. Nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte, ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Nĩnĩngwenda kũũmĩrĩria marĩa mothe merĩtwo moke, nĩ tondũ matingĩũka moke, nĩ kũrĩ ũrĩa mathĩte moke, no matitũmĩtwo kũnina, matũmĩtwo nĩ mũndũ wene, na ndahĩtũka kĩgeranio, ngarũkĩra kĩu kĩngĩ. Ndũkarakare ndarathimwo, na ndũgateng'eranie na niĩ. Nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte, ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa magerio mokire, andũ othe makĩndeithĩrĩria, nĩguo matikandeithĩrĩrie mũtino-inĩ ũrĩa ngetĩkĩtio. Nendaga ngwĩre mũtino-inĩ, no Jehova akĩrega na niĩ, akĩndũmĩra Roho wake, ndigathirĩre mũtino-inĩ. Ndũkarakare ndarathimwo, na ndũgateng'eranie na niĩ. Nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte, ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, ti niĩ ndĩhete nĩ Mũrungu. Kĩheo gĩkĩ niĩ ndĩ nakĩo, ti niĩ ndĩhete nĩ Mũrungu. Ona wona ngĩruta wĩra, nĩ kũnyandĩka nyandĩkĩte, na mũcara nĩnjetereire, gũkũ thĩ nginyagia matu-inĩ. Ndũkarakare ndarathimwo, na ndũgateng'eranie na niĩ. Gĩkĩgeranio hĩtũkĩte, ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Nĩ ngatho niĩ ndĩracokia kwĩ Ngai ũcio ũnyandĩkĩte. Nĩmanyangirĩrĩirie maingĩ, korwo nĩ mũndũ ingĩrĩkũbutwo, no rĩu nĩnyũmagĩrĩria, ngakinyĩrĩrwo nĩ kwĩrira, na rĩrĩa nyona ngĩkũhotwo, nganyongerera hinya mwerũ. Ndũkarakare ndarathimwo, na ndũgateng'eranie na niĩ. Nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte, ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Ndũkarakare ndarathimwo, na ndũgateng'eranie na niĩ. Nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte, ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ.
Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi mazuri sana juu wametuimbia vizuri.
Kitabu cha Mwanzo 17.
Kutoka from 1 to 8. Genesis chapter 17 from 1 to 8. Na nitasoma. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. 3. Abrahamu akaanguka kifundifundi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. 5. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. 6. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. 7. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako baada yako. 8 na ndio ya mwisho. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Neno linaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Eric Ndegwa na nimeokoka na ndawasomea Wahibrania kutoka 11:8 hadi 19. Kwa amani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, warithi pamoja naye kwa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazama mji mwenye msingi ambao kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepata wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hiyo wakazaliwa na mtu mmoja aliyekuwa kama mfu, watu wengine kama nyota za mbinguni, wengi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usiweze kuhesabika. Hao wote wakafa katika amani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona kwamba walikuwa wageni wasafiri juu ya nchi. Maana yao wasemao maneno kama hayo walionyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangeikumbuka nchi ile waliyotoka, Wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waithamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa, katika Isaka uzao wake utaitwa. 19 na ndio ya mwisho. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampa tena kutoka huko kwa mfano. Asanteni.
Amen. Tuketi. Bwana asifiwe. Joto ni jingi, lakini ujizuie kulala tafadhali. Na ukimwona jirani analala, umchune kidogo. Sio sana kutoa nyama, ni ile ya kusaidia. Bwana asifiwe. Amen. Hatutakawia sana, kwa hivyo jikaze. Bwana asifiwe. Naitwa Charles Maingi na Yesu ni Bwana na Mwokozi. Nafurahi kuja hapa kanisa la KCC tuweze kubarikiwa pamoja. Na just kwa kuulizia, wangapi walikuwa katika kanisa hapa eneo hili wakati parokia ya Dandora ilipoanzishwa? If you were there when tulipotoka Bahati tukaja Dandora, put up your hand. Let's see hao watu original, wale wa zamani. Haiya, mumezaliwa baadaye. Hey. Ninyi wachanga kweli. Yeah, mwaka michache iliyopita 1984. 84 ndio tukatoka Bahati tukawa na parokia Dandora, baadaye tukapata lakini wakati huo Kariobangi South ilikuwepo. Kariobangi South ni 78 na Umoja. Na 84 hakuna, I would have expected some to be around. Okay. Niseme mawili kuhusu uchaguzi tuliokuwa nao. Nafikiri hata yule ambaye alikuwa mgonjwa amepona. Mmepona? Kuna watu ambao wakati wa kampeni walikuwa na shida na upande huu na upande huu, shida sana. Na baada ya wakati wa kuhesabiwa kwa kura, wengine hawakulala. Wakafikiria zitamalizika haraka, siku ya pili zikakosa kumalizika, wengine wagonjwa, upande wetu unashindwa, upande namna hiyo, na wengine hata hawajapona. Au mmepona? Mtu ambaye napenda sana ni Wanguku. Wanguku, unajua hakuchaguliwa, lakini wiki moja tu baada ya uchaguzi na hakuchaguliwa, alikuwa anahojiwa na television, katika television, na akasema wengi wetu ambao tulianguka katika mtihani huo, hata kuamka kitandani hawaamki, lakini unamwona yeye ameamuka. Na ilipokuwa interview inakwisha akasema, hebu nipatie nusu dakika no Wanguku you know. Hakuwa nao. Na sisi na wengine wenu kulikuwa na watu ambao waligombea uchaguzi. Put up your hand kama ulipogombea uchaguzi. Ulikuwepo? Waliogombea kiti cha uraisi nini nini. Anybody? Anybody here? Ninyi hampendi siasa naona. Okay, basi mulisha kupiga kura ni sawa basi kama ndio mnapenda. Anyway, Mungu atusaidie ili wakati mwingine ukifika wa uchaguzi hatutakuwa na wasiwasi kutatokeaje, kutakuwa na amani. Haleluya. Tunataka amani all through and never again tutahitaji kuomba kuwe na amani kwa sababu tayari kutakuwa na amani. Kazi yetu tu itakuwa ni kuomba tupate kujua ni watu gani wanaofaa tuwachague. Basi ningependa niingie katika neno letu. Leo ningependa tuzungumzie huyu mtu anaitwa Abraham. Abraham.
Abraham ni mtu ambaye anatokea kwa njia kubwa sana katika historia ya Wayahudi na pia katika historia ya imani yetu, kwa sababu tukiendelea hivyo tunafika kwa Abrahamu na maagano yake na Mungu, na hivyo basi imani yetu inakuwa kutoka hapo. Na sababu tunajifunza kuhusu mtu fulani, Abrahamu na mwingine na mwingine, ili tujue walipokabiliwa na mambo fulani walifanya nini. Kuna kwingineko ambako walianguka kwa sababu walikuwa binadamu kama sisi, na kwingineko wakafaulu. Nasi kama walivyofaulu tunaweza kufaulu. Mahali ambako walianguka hatutapita njia hiyo, tusianguke kama walivyoanguka. Hiyo ndio sababu inatufanya tujifunze kuhusu watu walioishi katika miaka iliyopita au katika historia. Na Abrahamu anajulikana kwa maneno au anaelezewa kwa maneno kadhaa. Neno moja la kumwelezea ni kwamba ni kielelezo chetu, our model katika mambo ya imani, our model katika mambo ya imani na character model, mtu ambaye tukijifunza kutoka kwake, tukimuiga, hatutapotea. Na pia anahesabiwa na kuelezewa kama rafiki wa Mungu. Na mtu ambaye anaweza kutajwa kama rafiki wa Mungu, kwa kweli ni vizuri kuiga aliyofanya ili akaitwa rafiki wa Mungu. Na pia anajulikana kama baba wetu wa imani, kwa sababu kwa imani akatenda hivi, kwa imani akaweza kutenda haya. Kwa hivyo ni mtu wa maana sana katika imani yetu, na hiyo ndio sababu nimeona heri tufikirie habari ya Abrahamu. Jambo la kwanza la Abrahamu, kitu ambacho tunaweza kujifunza kutoka kwake, kwamba alikuwa na maono. Mtu mwenye maono, somebody with a vision, maono, anajua anakokwenda. Kama vile ambavyo tunaandika mission statement, nafikiri vision statement, na tunaandika mission statement. Vision statement, vision ni tungependa kwenda wapi, kuwa nini. Na ile moja ambayo naipenda sana ni ya shirika moja la kimataifa inayosema A World Without Hunger. Yaani lengo lao ni kuwa na dunia ambako hamna njaa. Mtoto ukimuuliza, watoto wa shule wadogo, ungependa kuwa nini utakapokuwa mtu mkubwa? Anasema neno moja, pilot. Vision, anaona huko ndiko angependa kufika. Alikuwa na maono huyu ndugu wetu, na maono yake ni kwa sababu walikuwa wamefanya agano na Mungu. Akaambiwa na Mungu, akapawa ahadi, nitakufanya baba wa taifa kuu na baba wa mataifa, taifa la Israeli na mataifa ya dunia katika mambo ya imani. Na ndiyo sababu twamtaja, ingawaje sisi sio wa uzao huo biologically, lakini kwa imani sisi ni wa uzao huo wa Abrahamu katika imani. Kwa hivyo huyu alikuwa na maono hayo, nitakuwa baba wa taifa kuu au taifa kubwa, nitakuwa baba wa mataifa katika mambo ya imani. Alikuwa na maono kwa sababu walikuwa wamezungumza na Mungu, akapawa ahadi hiyo, kama tunavyoona katika Genesis au katika Mwanzo na sura ya 17. Abraham alikabidhi hayo maono kwa kizazi kilichofuata. Ukitaka maono yako yasiishe, basi wakabidhi wanaofuata, watoto wako na vizazi vinavyokuja. Mnaona katika biashara, ndugu zetu wanaoitwa Wahindi wanajua biashara sana. Akiwa na duka kubwa, biashara kubwa, anawaingiza watoto wake katika biashara hiyo. Wanaenda katika vyuo vikuu, wanajifunza mambo ya biashara. Kama ni daktari, anawaingiza watoto wake katika utaalamu wa udaktari, hivi kwamba ataweza kustaafu na kuachia kizazi kijacho. Lakini angalia, mara nyingi Hata sisi kama tuna kazi kubwa, kilimo, mabiashara, mara nyingi vinaporomoka wakati wa uzee wetu, kuondoka kwetu. Mmeona mambo kama hayo? Have you ever seen? Kwa sababu hatukukabidhi kwa kizazi kinachofuata maono yetu. Kwa hivyo ni vizuri ndugu zetu kuwakabidhi vizazi vijazo, hasa wale ambao wako katika udogo wao, katika ujana wao, maono yetu. Na tukiwakabidhi hivyo, basi maono yataendelea. Na hivyo tuwajiuliza, je, maono ulionayo umewatayarisha watoto wako, familia yako na jamii zako, pengine community, ili mambo hayo yataendelea hata wakati ambao hutakuwepo. Na kwanza ni imani kwamba hata kabla hatujaenda Samaria na Judea kuhubiri huko, tutahubiri katika Yerusalemu yetu. Hivyo ndiyo kuwapatia mwenge, yaani the torch ya wokovu, ya imani watoto wetu. Tuanzie na Yerusalemu, tuende katika clan, hivi kwamba sisi sote tunastahili na tuna uwezo wa kuwa mapasta katika clan yetu. Tukiwa ni wakati tumejumuika kama clan, kama family get together, tunaweza kuminister to hawa watu. Tunapitisha mwenge, the torch kwa wengine. Bwana asifiwe. Yes, Abraham alikuwa na maono akayapitisha kwa waliomfuata. Na ndiyo sababu tunaona Yusufu wakati alipokuwa mzee na alikuwa karibu kuondoka dunia hii, akawazungumzia kaka zake, akawaambia, akatabiri, kwa sababu alikuwa na hayo maono kwamba Mungu atawaokoa, atawaondoa katika utumwa hapa Misri, na mkiondoka mbebe mifupa yangu mkaizike huko nchi ya ahadi. Kwa sababu alikuwa na maono aliyokabidhiwa na wale waliomtangulia na all the way kutoka Abraham. Je, sisi tuna maono na je tunatayarisha wengine kupokea mwenge au the torch? Nambari ya pili ni kwamba alikuwa na uchupavu, courage. Alikuwa na confidence, alikuwa na uhakika wa kufaulu katika mambo yale ambayo alinuia kutenda. Sura ya 14 katika Mwanzo inatuonyesha hivyo hivi kwamba wakati alipopata habari kwamba Loti ambaye alikuwa mojawapo wa jamii yake pamoja na watu waliokuwa wanaishi katika mji wa Sodom. Wakati huo Sodom haikuwa na neno, haikuwa kama ilivyopata kuwa baadaye. Alipopata habari kwamba Loti na wengine walikuwa wametekwa nyara, mji ukavamiwa, watu wakashukuliwa mateka na mifugo, utajiri wao ukashukuliwa na maadui. Abraham, kwa sababu alikuwa mtu jasiri, mtu chupavu, akasema nitawafuata maadui na kuwaregesha, kuwaokoa hao ambao wametekwa pamoja na mali zao. Hivi kwamba tuwaona kwamba alikuwa mtu chupavu, hakuwa mtu mwoga. Katika imani yetu ya Ukristo twahitaji kuwa watu ambao ni chupavu. Woga hauna nafasi katika imani yetu. Kuna mara nyingi ambako tunakuwa katika hali ambako watu wanaotuzunguka sio wa imani tulionayo. Je, wewe utakuwa na ujasiri, uchupavu wa kushuhudia? Au unaangalia watu wengi wanataka nini na ukasema hilo hilo? Ni vizuri tukawa na msimamo, mimi ni wa Yesu. Kuna mama mmoja alikuwa kiongozi katika imani na hasa katika ushirika wa Tukutendereza, yaani East Africa Revival Movement. Na kwa sababu yeye alikuwa anatoka mahala katika jamii ambayo inazingatia sana culture Au utamaduni. Mtu akifariki kuna mengi wanatenda na maiti hiyo. Nilimtembelea tukiwa na ndugu wengine na tukakuta ubao na ameweka hata kioo framed kabisa, ameandika mimi ni fulani, jina lake na ni wa Yesu, nikifa nizikwe Lang'ata. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alijua akifariki jamii yake watachukua mwili kusema lazima mwili upelekwe huko Uchago Nyalugunga, na lazima iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, mwili ufanyiwe hivi. Hakutaka. Na alipofariki just about kama miaka 3 iliyopita, tulikwenda All Saints Cathedral, tukawa na memorial service, tukaenda Lang'ata, tukamaliza kazi. Bwana asifiwe. Yes, mimi ni wa Yesu. Tunahitaji uchupavu kama huo. Of course, wale ambao wanazingatia utamaduni huo wa kutenda haya na haya ya mtu anapofariki, bila shaka walikunja uso. Ametunyima nafasi ya kufanya ABCD. Tunahitaji kuwa shupavu. Hivyo ndivyo tunavyoonyeshwa na huyu ndugu yetu. Alikuwa mtu wa courage and confidence, alikuwa shupavu. Kushuhudia itakubidi kuwa shupavu, hamna nafasi ya uoga. Nambari ya tatu, Abraham aliwajali watu, kuwajali. He cared. Unajua, wakati mwingine tunaweza kuona kwamba watu wakiwa na mahitaji, sio sisi tuliwaletea mahitaji. Siku moja tulikwenda kwa, nafikiri nimewaambia lakini nitarudia, wengine hawakuwepo. Tulikwenda kwa mzungu mmoja, alikuwa na biashara kubwa, duka lake lilikuwa kama kanisa nzima hili, na kulikuwa na mashini zingine kubwa sana, moja hapo nyingine hapo, na tukamuuliza hizi mashine ni za nini? Akatuelezea. Halafu tukasema, na ninyi mmebarikiwa sana, kwa sababu alituambia ni biashara ya familia. Tukamwambia mmebarikiwa sana. Akasema sio kubarikiwa, hard work, hard work, tumetenda kazi. Halafu akaongeza akasema, in Africa you have a lot of problems, don't you? You need to pray a lot. You need to go to church to pray. Lakini sisi hatuna hiyo. Sisi tuko sawa. Ninyi masikini wenye shida ndio mnaohitaji. Kwa hivyo mara nyingi tukiwa tuko sawa sawa, twaona kama kwamba ni kutokana na juhudi zetu, na wale ambao hawana shauri yao na ni makosa yao. Wamekosa kwa sababu hawakutenda kazi kwa bidii. Tunasikia sehemu zingine za Kenya watu wana njaa. Je, ni kwa sababu wamefanya makosa? Ni kwa sababu ya makosa yao? Kiangazi imekuja, mifugo wameangamia, maji hamna, hili hamna. Ni vizuri kuwajali. Na swali ni, umetenda nini kuwajali hao? Hapa sasa tumetangaziwa kuhusu shule ya wasichana ya Ibirikani huko Masaini, na tunatakiwa kutenda jambo. Je, umepanga nini? Unatangazwa kuhusu kuwasaidia watu walio katika sehemu za ukame. Je, tunafanya nini? Unajua jamii zako ambao wanaishi sehemu ambazo ni affected like Laikipia, Kieni na kwingineko, wana njaa. Je, umenunua nusu gunia la mahindi kuwapelekea au msaada mwingine? Au kwa sababu wewe uko sawa, maisha yaendelee? Shauri yao. Huyu Abrahamu aliwajali watu. Na ndio sababu tunaona alipoona wageni watatu wanapita, akawaambia, karibuni, mmetembea kwa umbali mrefu, njooni ketini hapa, maji ya kuoga ndiyo hayo, mnawe mkono, mnawe miguu, na kinywaji ni hiki, chakula ni hiki. Kumbe walikuwa malaika na wakaleta baraka kwake. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa na ukarimu, aliwajali watu.
Je, sisi tuwawajali watu wengine au tuwatizama tu shauri yao? Nambari ya nne, Abrahamu alikuwa mnyenyekevu. Unajua jinsi tunavyopanda katika ngazi, social status, mara nyingi tunawadharau walio nyuma au walio chini yetu. Kama wewe ni boss, nilienda katika ofisi moja, nikaingia katika lift, halafu nikamwona mtu mkubwa, boss wa kampuni mojawapo ambayo walikuwa katika nyumba hiyo. Tulipotoka kwenye lift, akatoka na mimi nikatoka, tukakuta watu ambao walikuwa wameketi kwenye viti. Niliona wote wamesimama na sio askari, kwa sababu mimi sijui, pengine ni heshima, lakini niona kama ni woga. Wanasimama pengine, yani nikafikiria pengine sijui ni nini, siwezi kuelewa. Lakini mara nyingi mtu akiwa katika hali ya juu hiyo anawadharau walio chini yake, wadogo zake ambao who report to him. Mara nyingi ni kuwafokea, wewe umechelewa, umefanya. Lakini akichelewa anajisamehe. Sinatokea hivyo? Ukichelewa ukiwa boss unajikaanga na nyamaza tu kama sio kitu, lakini mwingine achelewe, shida sana. Na wewe pengine una gari, yeye hana, na anategemea matatu zinakosekana, kuna mgomo wa matatu, kuna kusimamishwa mara nyingi barabarani na polisi, kukaguliwa na nini. Na tunapokosea, kwa sababu si ni binadamu, do we say I am sorry kwa watu walio katika hali ya chini kwetu? Kwa mfano, watu ambao tuwaajiri sisi kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu, tukikosea kidogo tu tunasema do we say I'm sorry? Au ni wao waseme, au tunanyamaza tu kama twajua tumewakosea. Nilikuwa na bosi mmoja katika mahali pamoja nilikofanya kazi, na alikuwa mkorofi sana. Akiwa na shida nyumbani, akija ofisini mnapata shida sana. Wewe nini hili hili, na unaangalia unaona hakuna kitu makosa umefanya. Halafu nafikiria akienda ofisini anakaa anaona na huyo nimemkosea. Na unajua bosi hasemi I'm sorry. Kwa hivyo alikuwa anakuja anakuambia unafanya nini? Na wakati huo ni saa 6 na saa ya kuondoka kupumzika mchana ni saa 7 na ni saa 6 sasa, unafanya nini? Ehe, hiyo utafanya baadaye, wewe kuja twende lunch. Anakununulia lunch. Hiyo lunch inasema nini? I am sorry. Lakini mdomo hawezi kusema. Lakini tulikuwa tunamuelewa. Ukiona umenunua lunch unajua anasema I'm sorry, kwa sababu hawezi kufunua mdomo akasema. Je, sijui wewe kama unawanunulia lunch au unawatendea mengine mazuri au unasema I am sorry. Mara nyingi hatusemi. Tukiwakosea watoto wetu, tukiwakosea watu walio chini ya mamlaka yetu, tumewaajiri. Huyu alikuwa humble. Na ndio sababu tunaona katika Biblia wakati alipoona kuna shida kati ya watumishi wake na watumishi wa huyu kijana Lot, alimwambia kwa kuleta amani, hebu tuwatenganishe hawa watumishi wetu. Wewe nenda kule juu milimani au uchague kukaa hapa katika nchi iliyo tambarare hapa, the lowland. Chagua wewe. Badala ya kumwambia wewe ndiye mtoto, mimi ndiye nitachagua, anamwambia chagua. Mtu ambaye ana unyenyekevu, badala ya kutumia ukubwa wake akamwambia chagua. Do we go that down, that low level ya wengine? Hivyo ndivyo anavyotufundisha Abrahamu katika familia, katika mahali pa kazi, community na kwingineko. Nambari ya 5, Abraham alifanya alivyoweza ili kuwavutia watu katika kutenda mema. Aliwavutia watu.
Katika Genesis au Mwanzo 14 tunaona kwamba wakati alipogundua kwamba Loti na wengine walikuwa wametekwa na maadui, aliwaendea majirani na watu wengine akawaleta pamoja, tafadhalini, kumetokea hili, tafadhalini njoo tukawaokoe. Influence others for the good, for the good of the common good au for the good of the community. He influenced the others, akawaleta pamoja ili watende jambo jema. Je, sisi tunatumia influence yetu ili tuwalete watu pamoja watende lililo jema? Na tumeona katika community watu wakiona barabara ni mbovu, wakiona kuna insecurity, wanaita majirani, wanawaambia there is something we can do, tunaweza kutenda jambo ili tuondoe insecurity, ukosefu wa usalama, au tutengeze njia za hapa, tulete maendeleo, tulete maji na mambo mengine. Hivyo ndivyo alivyofanya. Je, sisi tunafanya mambo kama hayo au kuwaleta watu pamoja ili tuweze kuhubiri Injili? Ndugu, tuwe na ushirika, tuweze kutembea nyumba kwa nyumba hapa kwa majirani tukiwazungumzia neno la Bwana. Je, sisi tumefanya hivyo? Influence, kutumia ushawishi wetu kuwaleta watu pamoja kutenda yaliyo mema. Na mwisho kabisa, Abraham hakujali kujikuta yu peke yake. Mara nyingi tunavyosema ni rahisi to swim with the tide. Ikiwa maji kwa kawaida yanatoka mlimani yanateremka hadi ziwani, na ukitaka katika mto kuogelea unaweza kujifanya tu uelee, you float katika mto, upelekwe na maji polepole yanakoenda. Lakini ukitaka kwenda upande ule mwingine, inakuwa lazima ufanye kazi, utie bidii, juhudi nyingi, ili uende against the tide, against the maji yanakokwenda. Kwa hivyo huyu mtu hakujali kuwa peke yake. Kama ninyi nyote mnasema jambo hili ndilo linalofaa, na Abrahamu anaamini ni jambo tofauti, anasema mimi nasema jambo lililo sawa ni hili. Kumbuka ndugu yetu Yoshua aliwaambia watu wa Israeli, akawazungumzia akawaambia, choose you therefore this day, chagueni leo kama mtawatumikia miungu baba zenu waliotumikia huko ng'ambo ya mto, au mtamtumikia Mungu aliyewatoa baba zenu Misri. Lakini kwangu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Jehova. Bwana asifiwe. Yaani hata kama ninyi nyote mkikataa, mimi nitatenda hili, msimamo wangu ni huu. Mara nyingi tunaangalia msimamo wa wengi, tunajiunga nao, ingawaje fikra zetu na conscience na dhamiri yetu yatuambia sio sawa. Na ndio tunaona mob justice. Mtu mmoja, watano, 10, mwizi, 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 tupige mwizi, mwizi. We don't dare to say tumhoji kwanza, ametenda nini kwanza, sio sawa. Mob justice, tumwitie polisi, apelekwe mahakamani, ionekane kama ametenda dhambi au makosa. Tunashiriki katika wanalotenda hawa wengine, au tunanyamaza na mtu anachapwa anakufa, baadaye inagunduliwa hakuwa na kosa. Kuna wengi ambao wameumia kwa sababu hakuna mtu aliwatetea. Kuna wengi ambao wamechapwa na pengine maisha yao yakaisha, au wakapelekwa jela, hakuna mtu aliyewatetea. Na kumbe kuna Mkristo, kuna mtu aliyejua huyu hana kosa, lakini akaogopa the mob. Cause unaweza kuambiwa hata wewe unamuunga mkono na pengine wakugeukie. Abraham dared to be different. Katika nchi yetu sasa kuna ufufuo wa Utamaduni. Nimekwenda Afrika Magharibi miaka mingi iliyopita, in the 80s. Na tukapelekwa, nimewaambia lakini narudia kwa sababu ya wengine ambao hawakuwepo ninapomaliza. Na tukapelekwa katika kijiji kimoja, na tulipelekwa na ndugu wa kanisa moja la huko, na tulipoenda tukapelekwa kwa chief. Ingwe, si mnajua hao? Tunakuta wamekalia zile mastulu, unaingia ndani, zile zinakaa namna hiyo, zenye miguu mitatu, mambo kama hayo, wamevaa nguo za kienyeji, na kuna jamaa amechorachorwa hapa, huyu ndiye priest. Na priest akachukua a gourd, akachukua a horn, ruhia, akaweka pombe, akasema, "Spirits of ancestors, drink this." Akamwaga chini, asante, mumekunywa. Akamwaga tena, akatia tena ndani ya horn, kwenye pembe. "Our visitors, drink this. I'll drink on your behalf." Na sisi hatukumwambia atunywe, anywe kwa ajili yetu. Kwa hivyo ni kama tumekunywa, si ndio? Tumekunywa kwa niaba yetu. Na hao ni Wakristo. Many years later ndio huko ndio nikajua kuna ufufuo wa African culture. Na sasa katika nchi yetu ufufuo umekuja. Ni kweli au sio kweli? Enenda kwenye udhoni ndio utajua kuna ufufuo huo. Utaambiwa ulete pombe. Na mimi nimeitishwa pombe. Tukaenda kwa ajili ya kijana mmoja wetu wa mzee mmoja, na tukaenda, tulikuwa washiriki wa East Africa Revival, na tukatoa ushuhuda, tukatoa tulichotoa kama zawadi, alafu wakasema, na unajua sisi tunavyofanya, sisi washiriki wa imani ya Revival ni tukienda huko wanataja mambo mengi. Hapa tunatoa hii inaitwa hivi. Okay, ni sawa namna hiyo. Bahasha ndiyo hii. Ina hiyo hayo mambo yetu yote. Hiyo ndiyo mpango wetu. Na wakija kwetu kwa ajili wanamtaka msichana, that the same thing. Kile watakachopoleta hata hatuhesabu. Tunaelewana? We don't count. Kwa sababu hakuna mauzo. Kuna kununua na kuuza. Basi kama mnauza shauri yenu. Basi hebu tuendelee. Basi sasa tukaitishwa. Wakafurahi na bahasha. Bahasha ilikuwa na quarter of a million shillings. Akasema ni sawa. Lakini kuna kitu ambacho mlisahau. Soda ya wazee. Na tutawasaidia, tutawapatia chondo na mtu wa kuwaonyesha mahali mnaweza kupata, na mkileta mfanye kama inavyofanywa. Sijui kasema Ngai mutungatiri na wazee wa kanisa. Ndivyo tulivyokuwa. Tukawakumbusha, tulipokuwa tuwajijulisha, tulisema sisi ni wa Yesu. Hatunywi pombe, hatuuzi pombe, hatutengenezi pombe, hatuchiki pombe. Hivyo ndivyo ilivyo msimamo wetu. Basi wakatuambia, nendeni pale nje mzungumze, mnaweza kuona jawabu. Tukawaambia, sisi ninyi mmetukaribisha katika nyumba yenu. Sasa mtatuambia tutoke na ninyi ndio mtukaribisha. Sio sawa. Wakasema hebu tutoke. Wakatoka nje. Walipokuja baada ya kuzungumza pale nje, wakatuambia, ni sawa, msiwe na wasiwasi, ni sawa, tumemaliza. Tukasema Yesu ni Yesu. Bwana asifiwe. Yes. We will dare to be different. Yes. Na unajua, if they had insisted, tungeliomba ruhusa ya kuondoka na kwenda. It is not a joke. Ni imani. Na imani ni imani. Abraham angeitetea imani yake. Na kwa sababu ya hiyo, he influenced the others.
Wakaweza kupokea imani ya kumwabudu Mungu mmoja aliye hai kati ya wale ambao waliishi pamoja. How about you? Compromise. Compromise and compromise. Mama mmoja juzi, as I come to the end, nilimsikia akizungumza kwa simu. Halo, mama fulani, nitafutie chodo mbili, ndio kubwa, ya kubebea nyanya za Muratina. Na yule mwingine akauliza, kwani tunabeba hiyo tunapeleka? Ndio, kupeleka ni sawa, sio kunywa, sisi hatutakunywa. Sasa inapelekwa ya kufanya nini? You know? Na huyo mama alikuwa amekaa mahali, amejibanza mahali. Na nikafikiria huyo mama ni wa kanisa huyo. Lakini anajua sio sawa ya anayoambiwa afanye, dhamiri yake ya mchitaki, lakini kwa sababu anaona udhoni utaharibika, anaona ni sharti afanye hivyo. Je, wewe unaweza kusimamia imani yako na kusema kama yule mama aliyesema, mimi ni wa Yesu? Hayo mengine mnayotaja ya kufikiria mtazungusha mwili wangu mumfanyie makafara fulani na All Saints Cathedral, Lang'ata. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Tuombe. God Heavenly Father, tunashukuru kwa ajili ya vile ambavyo tumeona Abrahamu anatufundisha kuwa na msimamo wa imani. Hivi kwamba wakati wengine walipokuwa wanaabudu miungu, alikuwa anakuabudu wewe Mungu uliye hai, Mungu mmoja. Na Mwenyezi Mungu akaweza kuwavutia wengine kuamini hivyo. Na ndio sababu wengi katika dunia wanakuabudu Mungu mmoja. Tusaidie kupitisha kwa wengine, vizazi vingine, mwenge, the torch, na kwamba mwenge huo hautazimika ukiwa mikononi mwetu. Ndivyo tunavyoomba. Kuna wakati itatubidi kusimamia imani yetu. Tusaidie Mwenyezi Mungu. Even though it may demand sacrifice, tutakuwa tayari kwa ajili ya Yesu aliyetufia msalabani. Usikie maombi yetu katika Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Mtu amebarikiwa na tuwe watu wa maono. Asante sana our Reverend kwa hiyo neno.
Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwe yenu, ikae katika mioyo yenu na katika fikra zenu, ili daima mzidi kumjua na kumpenda Mungu Baba pamoja na Mwana Yesu Kristo. Nayo baraka itokayo kwake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe yenu sasa na hata milele.